ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، ndugu mliohudhuria katika muhadhara huu ambao unafanyika kwa munasaba wa harusi ya ndugu yetu al-akhi Abubakar Juma Bolt maarufu. Maudhui ya muhadhara huu itahusiana na tukio lenyewe la ndoa, na mada hasa ni hadithi ya Ummu Zar'i ambayo ndugu yetu ameomba kuizungumzia hadithi hii, pamoja na kwamba hadithi hii nishawahi kuizungumza mara nyingi sana kwenye msikiti huu na sehemu nyinginezo. Kwa haraka haraka nikifikiria, naona kama inapita mara tano. Nishawahi kuizungumza hadithi inayofahamika kwa jina la hadithu Ummi Zar'i, lakini mara nyingi ninapoizungumza hatuikamilishi, na mara niliyoikamilisha wenye kurekodi hawakurekodi. Kwa hiyo ikaombwa kwamba izungumziwe hadithi hii ambayo ina mafundisho mengi, na ikiwezekana irekodiwe ili tupate faida kwa kadri ya vile tutakavyokuwa tumetoa maelezo. Hadithi ya Ummu Zar'i pamoja na Abu Zar'i ni hadithi sahihi, imenukuliwa na wanawachuoni wengi wa hadithi, lakini tutatosheka tu kuwa hadithi hii imetajwa na wanawachuoni wawili wakubwa wa hadithi kwenye vitabu vyao ambavyo ndivyo vitabu sahihi kuliko vyote baada ya Qur'an, nao ni kitabu Al-Jami'u As-Sahih Al-Musnad min Sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, maarufu kwa jina la Sahihu al-Bukhari, kitabu cha Imamu al-Bukhari. Al-Imamu al-Bukhari hadithi hii ameitaja kwenye kitabu Nikah, mlango au kitabu cha ndoa ndani ya Sahihu al-Bukhari, katika mlango wa husnu al-muasharati ma'a al-ahli, uzuri wa mtu kutangamana kwa wema na ahli. Na shekhe wake ni Suleiman bin Abdurrahman na Ali bin Hujr. Al-Imamu Muslim Abu al-Hajjaj Au Abu al-Hajjaj Muslim ibn al-Hajjaj Muslim al-Qushairi katika sahihi yake pia ameitaja hadithi hii katika kitabu Fadaili Sahaba, katika kitabu Fadaili Sahaba, babu au kitabu cha fadhila za masahaba, ambapo al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala yeye ndiye aliigawa Sahihi Muslim katika milango. Yeye akaiweka hadithi hii katika mlango akasema babu dhikri hadithi Ummi Zar'i, na shekhe wake katika hadithi hii ni Ali ibn Hujr As-Sa'di rahmatullahi alayhim ajma'in, na wengine katika wanawachuoni wa hadithi kama Imam Ahmad, Imam An-Nasai, At-Tirmidhi na wengi katika wanawachuoni wa hadithi wanapotaja masala ya nikah mara nyingi wanaitaja hadithi hii. Mimi nitatoshelezeka na lile tamko alilolitaja al-Imamu al-Bukhari, na kama nitazidi kidogo basi nitataja kwenye Sahihi Muslim hadithi ya Ummu Zar'i. Nitaisoma nafsi yake, yani lile andiko lenyewe lake lilivyo. Ni hadithi ndefu. Hadithi hii pamoja na maana yake pana, lakini pia hadithi hii ina maneno mazuri, maneno mazito ya Kiarabu, kuonyesha kwamba waliozungumza maneno haya ni Waarabu wa asli. Kwa hiyo pamoja na jazalatul alfaz au uzito wa zile yale matamko ya hadithi ambayo ni misamiati ya lugha ya Kiarabu mizuri kabisa, lakini pia vile vile kuna fawaid jamma, faida nyingi zimejaa katika hadithi hii, hasa kwa watu wanaoishi katika maisha ya ndoa. Sisi tumeamrishwa na Uislamu, dini yetu, kupitia Qur'ani na kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuishi na wake zetu kwa wema, kutangamana nao kwa uzuri, kuwafanyia yale ambayo sisi twapenda na wao watufanyie. Tuishi nao kwamba ni binadamu na wana hishma na hadhi, kuwazingatia kwamba ni watu na wao wana shuuri, wana hisia, kuongoza katika njia sawa, kuwaelekeza na kuwanasihi, kuamrisha mema na kuwakataza maovu, na kusema nao kwa kauli nzuri, na kila ambalo linastahiki kufanyiwa Muislamu, basi ahli yako naye pia anaingia katika hao Waislamu. Kwa hiyo dhulma yoyote utakayomfanyia ahli yako inahesabika ni dhulma kama vile unavyomfanyia mtu mwingine. Na sisi tutatosheka na haya maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii namna inavyoeleza. Lakini tukitaka tawassu zaidi ya hapo, kuna aqwali nyingi za ahlul ilm, wanawachuoni wanaeleza kuhusu muashara na maisha ya watu walivyokuwa wakiishi na watu wao. Qur'ani yatuambia waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni nao hao wanawake kwa wema. Pia Qur'ani yatuambia walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wanastahiki na wao kupata mfano wa yale ambayo ni wajibu juu yao kufanyieni nyinyi kwa wema, kama vile ambavyo wao wana haki za kuwapeni nyinyi, za kuwatekelezeni nyinyi, na wewe ukawa unaona kwamba una haki ya kufanyiwa kadha wa kadha na mkeo, basi na yeye pia ana haki yake kwako.
Tena kwa wema kabisa. Sasa mambo yanapokuwa yanakwenda kinyume, ndiyo tunaita dhulma, kuwadhulumu wake na ahli, na dhulma, kuwadhulumu watu wako ni jambo baya sana. Kwa hiyo haya tutakayoyasoma kwenye hadithi hii, ikiwa yuko miongoni mwetu sisi ana tabia hiyo ambayo si tabia nzuri, yapo atakayotajwa katika tabia nzuri na yapo ambayo yatatajwa katika tabia mbaya. Mengi katika yatakayotajwa ni katika tabia mbaya, tabia zenye kuwaudhi wanawake, basi unatakiwa ujirekebishe. Ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathiri na tafsiri nyingine, pale Allah aliposema waashiruhunna bilmaruf, na watangamaneni na hao wake kwa wema. Ibn Abbas katika maelezo yake anasema mimi ana atazayanu li ahli, mimi najipamba kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya ahli yangu, kama vile ambavyo mimi napenda yeye ajipambe kwa ajili yangu. Mimi ninajipamba kwa ajili ya ahli yangu, napiga mswaki, naoga vizuri, natia manukato, navaa nguo safi, ili mke wangu akiniona anione msafi, kama vile ambavyo mimi napenda na yeye nimuone msafi, anukia vizuri, amevaa nguo nzuri. Na hii ndio tafsiri ya masahaba, anatafsiri kimatendo na kimaneno.